Msaga, nafasi ile imetengenezwa. Oh my God! Austin Odongo wanamwita last born. Shabana FC ndio yule mgeni ambaye anakuja kwako, anakunja na miguu na anaweka juu ya kochi, anakutambia kwako. Kevin Owino Odongo Taiwo. Oh! Aliukosa kabisa mpira Kevin Owino Odongo Taiwo. Brian Michira tena kwake Bena Stewart ameipoteza mali kwa urahisi. Kevin Omondi Nyabuto anaileta pembeni, Michira
Lakini kuna mabao na shuku. Ukiangalia bao zote tumefunga, hakuna kitu Shabana wametengeneza. Kwa hivyo tumefanya makosa mbaya sana. Sijaona tangu nianze kufundisha, sijaona makosa. Tunawezaje fanya makosa nne? Zote ukiziangalia ni makosa za kushukiwa.
Yeah, naweza sema kila mtu ashinde mechi zake. Ule atashinda mechi zake, ashinde mechi zake. Then I think our main concern ni hiyo kuto concede. Ukiangalia ligi vile iko ni kama kutakuwa na a lot of tight points pale juu. So I think pia goal difference ita play part kubwa sana. So for us, we just want to win our matches. Tunataka kuweka energy yote kwa zile games zimebaki. We focus. Hii celebration itaisha tukishatoka Nairobi.
Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki chetu cha Dunda Dunda Viwanjani. Wapo wewe ni mgeni katika channel hii na kusi uweze kusubscribe, kulike, kushare na pamoja vile vile na kucomment. Kumbuka hapa ndo nyumbani kwa burudani zote.
Wanapunguza moja ile, meleta kona safi, kichwa pia kikawa kizuri, lakini bado hajafurahia kabisa Jackson Gatheru. Najua bado ana mlima kukwea. Kona safi, kichwa kimefilikiwa. Austin Odongo anayo bado. Austin Odongo! Oh, Silau! Nguvu mpya. Abdallah Hassan Mohamed anapunguza tena gap ile, lakini ni yule yule Heri.
Kumbuka leo imekuwa siku nzuri sana kwa vijana wa timu ya Shabana, yani Tore Bobe. Wanasema kwamba ndio sha peke yake ambayo inafanya ikiwa gusie, yani Shabana, kwa sababu kutokana na ushindi ambao wanazidi kupata. Kumbuka leo timu ya Shabana ilikuwa inacheza dhidi ya Wanatalanta pale katika uwanja ule wa Dandora, ambapo waliweza kupata ushindi wa mabao mawili, ushindi wa mabao 4-2, ambapo waliweza kuicharaza timu ya Atlanta, ambapo unaona kwamba kijana Austin Odongo, kijana young boy, the last born wa timu, akiweza kufunga mabao mawili, naye Brian Michira akiweza kupata mabao mawili, moja kwa njia ya penalti na nyingine aweza kuweka fataki. Kwa hivyo ni mechi ambayo imekuwa kali safi kabisa ukitazama hapo katika hizo picha zetu za hapo awali, na ukaweza kuiweka mbele na kuiweka namba 4 katika jedwali. Kumbuka kwamba hapo awali mashabiki walikuwa wanasema wao sio title contenders, lakini kufikia sasa wamekuwa title contenders. Kabla tuweze kuzungumza, mbona tuandikie mate ilale wino upo? Tunaweza kuzungumza na mkufunzi mwalimu Peter Okidi, pengine tuweze kutueleza yeye leo mechi imekuwa vipi. Peter, kazi kwako.
Lakini kuna mabao na shuku. Ukiangalia bao zote tumefunga, hakuna kitu Shabana wametengeneza. Kwa hivyo tumefanya makosa mbaya sana. Sijaona tangu nianze kufundisha, sijaona makosa. Tunawezaje fanya makosa nne? Zote ukiziangalia ni makosa za kushukiwa. Kwa hivyo naweza shukuru kwa wale wametia nguvu, lakini ni kupambana tu, ndio mpira na ndio maisha. Kama wanaume lazima tung'ang'ane. Makosa nafikiria hii tough, nafikiria ni telezi. Makosa mingi imetendeka kwa sababu hiyo. Ukiangalia player alikuwa peke yake, anaenda kupiga pasa anaanguka, ama anaenda kucontrol, anacontrolia opponent. Hivyo ndio imekuwa, lakini moja mbili ama tatu, ndio kazi yetu wakufunzi. Tutashock pressure na tutazidi kufight.
Ya kwanza naweza shukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru the management, ya nashukuru wachezaji, nashukuru the technical bench. Ukiangalia ushindi ambayo ya leo na hizo zingine ambazo tumekuwa nazo ni something collective na ni kitu inakuonesha I think kila mtu anafanya kazi yake kutoka the management mpaka wachezaji.
So naweza sema it's a team collective na ndio kwa maana tunapata hizo results. So kuongelea mechi, naweza sema ni mechi ambayo tulikuwa prepared. Coming in this game tumekuwa wounded. Ukiangalia the last game tumecheza nini Kisumu, tulikuwa na a lot of frustrations na tulikuwa wounded. So that's why ukiangalia the spirit of players, think the energy, vile nilisema, energy yote tunataka kwa ligi. So we just need to win our matches, then at the end of the season tutajua nani atacheka wa mwisho. Yeah.
Ushindi wako leo hii unaashiria nini unapolinganisha kwenye jedwali na alama ambazo umeongeza kule?
Yeah, naweza sema kila mtu ashinde mechi zake. Ule atashinda mechi zake, ashinde mechi zake. Then I think our main concern ni hiyo kuto concede. Ukiangalia ligi vile iko, ni kama kutakuwa na a lot of tight points pale juu. So I think pia goal difference ita play part kubwa sana. So for us, we just want to win our matches. Tunataka kuweka energy yote kwa zile games zimebaki. We focus, hii celebration itaisha tukishatoka Nairobi. We focus on our next match and then work hard for the next 3 points.
Hata licha ya kupata ushindi wa magoli 4, umefungwa kule magoli 2. Coach, unazungumziaje safu yako ya ulinzi? Kipi ambacho unahisi kimechangia leo wewe kufunga magoli kama?
Yeah, naweza sema it's a team collective. Ukiangalia, hatuwezi sema ati safu ya ulinzi, it's a team collective. Ukiangalia mahali hiyo bao ilitoka ndio ifike hapo ndio ifike pale, ilitoka mbali sana. So naweza sema ni something team collective. We just need to go and work as players, as the technical bench, then tujue ni kwa nini tuna concede bao, especially leo tume concede set piece. So it tells a lot. Ukiangalia wakati tuna defend open play alafu tuna concede na set piece, I think it's all about mental. So it's something ambayo tunaenda kuworkia na hope the next game tutakuwa na a clean sheet and 3 points.
Ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki wanaotazama ni upi?
Ya, ujumbe wangu ni kuwahimiza waendelee kutupatia hiyo nguvu, wanatupatia a lot of energy, tunawaona na sisi pia tunafanya bidii, hatutaki kuwaibisha. So that's why unaona kuna a lot of energy kwa wachezaji na hiyo kujituma, because ukiangalia mashabiki, kuna wale wametoka mpaka Kisii kuja hapa. So it's very sad wakati mtu ametravel all the way alafu unamdisappoint. So that's what inatupatia nguvu to get more 3 points, na tunawahakikishia season ikiisha watakuwa na kitu ya kucheka.
Asante coach.
Asante.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa Peter Okidi akitueleza kwamba mechi imekuwa sawa, lakini ameweza kutuelezea pia vile vile ni kwa nini bado hawajaweza kuwa hawawezi kuconcede bao, na amesema kwamba ni swala ambalo atakuwa analishughulikia kwa kikubwa. Lakini kufikia sasa, iwapo kama bado hujasubscribe katika channel hii, na kusi uweze kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kikubwa zaidi ndio support ambayo utakuwa unatupatia sisi ili tuweze kupata morali kukuletea kipindi.
Mpira Kevin Owino Odongo Taiwo. Brian Michira